Kwa leo tunafika kwa wakati ya kuenda kusikia maneno ya Mungu, maana Biblia inasema kwamba Mungu ametuma neno lake ili lituokoe na neno lake ili lituponye. Amina, amina. Yaani gisi umefika hapa, sisi hatutakupatia maji yenye wanaishaka huko, hapana, lakini sie maji yetu hapa ni neno. Amina, amina. Hatutakupakala mafuta. Biblia inasema kwamba mafuta yetu ni ndani yetu, yaani wingi wa neno la Mungu ndani yetu, hiyo ndiyo mafuta ambayo tutakupatia siku ya leo. Amina, amina. Hivi kwa hiyo kwa siku ya leo tunaenda soma neno la Mungu na kuendelesha mafundisho ambayo tulikuwa tukiyasoma wiki iliyopita, na tunaamini kwa siku ya leo tena Bwana ataonesha makubwa na tutakuwa pamoja na yeye na yeye hata tuachilia. Amina, amina. Acha basi kwa siku ya leo tutaenda shimama na kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura yake ya 14, pale ambapo tulisoma juma ambayo ilipita wakati tulikuwa hapa, Kutoka sura 14 na mstari wake, Exode chapitre 14 verset, tunaanzia ku verset yake hata ya 15 porque tuende salama. Tunaanza kama verset yake ya 10 inasomeka hivi katika jina la Yesu. Na wakati Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakanyanyua macho yao, na tazama, wa Misri walikuwa wakikuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalia kwa Bwana, wakamwambia Musa, kwa sababu hapa makaburi katika Misri. Nasema hapana, nasema ni hapana, hapana makaburi katika Misri. Umetuchukua tufe jangwani, kwa nini ulitutendea hivi kututoa katika Misri? Turukie kwa mstari wa 10, nasomeka hivi, wala kwa mstari wa 13 pekee tuende kila mtu aelewe. Mstari wa 13 nasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia ninyi, kwa maana Wamisri ambao mliwaona hamutawaona tena hata milele. Mstari wa 19, 19 inasomeka hivi: malaika ya Mungu aliyekwenda mbele ya kambi ya Israeli akaondoka akakwenda nyuma yao, nguzo ya wingu ikaondoka mbele yao ikasimama tena nyuma yao. Neno la Bwana. Tukae, kila mtu Mungu amubariki. Hiyo iko neno nzuri ambayo tulikuwa tukijifunza siku iliyopita, siku ya yenga, na kwa wiki mzima tulikuwa na somo ambayo tulikuwa nazungumzia kwamba juu ya mwana wa Abrahamu. Amina, amina. Na tukasema kwamba mwana wa Abrahamu ni nani? Biblia inasema kwamba yeyote aliyeamini Kristo yeye ni mwana wa nini? Wa Abrahamu. Maana Biblia inasema kwamba Abrahamu kwake ndiye yeye alijulikana kwamba ana imani. Amina, amina. Na Bwana akasema kwamba atazaa watoto na watoto wake watakuwa wengi, watakuwa wengi kupita nyota. Na Biblia inasema kwamba yeye aliitwa baba wa mataifa. Amina, amina. Na sisi wa mataifa tumeamini kupitia imani ya Abrahamu, na katika Abrahamu alitokea Yesu Kristo yule ambaye tunaamini, na sisi pia tuko wana wa nani? Wa Abrahamu. Amina, amina. Tulienda kuta kwamba tukasema hakika jinsi Abrahamu alikuwa, na tukaonyesha kwamba Abrahamu kwanza alikuwa yeye ni tajiri, na kitu cha pili Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa mtu anayetegemea Mungu na alikuwa akienda na Mungu katika neno lake, akienda sawasawa na jinsi Mungu alikuwa anamwambia atembee. Amina, amina.
Amen.
Alikuwa anamwambia Mungu, anamuongoza Mungu wa Abrahamu, hakika anafanya nini? Anasikia. Ndio maana kwa siku ya leo tunaendelesha ile ambayo tulisoma Jumapili juu ya taifa ya Israeli. Maana taifa ya Israeli walikuwa pia ni wana wa Abrahamu, na nikawaambia kwamba wana wa Israeli anaitiwa Israeli paske Israeli alikuwa ni Yakobo. Amina, amina. Alikuwa ni Yakobo. Yakobo alizala watoto, na wakati Yakobo alikuwa anaishi, Mungu akamwambia hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Na sasa Israeli, huyu Yakobo alizaa watoto. Ndio sasa hao watoto, wale watoto ndio walikimbia katika hapa nchi ya Misri, na sasa ndio walikuwa wanaitwa wana wa Israeli, yaani watoto wa nani? Wa Yakobo. Amina, amina. Biblia inasema jinsi tulikuwa nasikia juma iliyopita kwamba hawa watoto wa Israeli wakati walikuwa hapa katika nchi hii ya Misri, paske ile wakati Misri ilikuwa ni hii Afrika, habaya partage Makongo, Marwanda, manini, ilikuwa tu ni hii Afrika. Walikuwa na biko hapa Misri, hapa Muafrika. Biblia inasema kwamba walikuwa watumwa, walikuwa huku kama watumwa. Na sasa Mungu alikuwaka na alishaka ahidia wana wa Abrahamu, alishaka ahidia Abrahamu akasema kwamba mimi nitafanya agano na wewe, watoto wako hawatatesekaka hata kidogo, hata wanakuwa na maadui, wale maadui watashindwaka. Biblia inasema sasa alikuwa na biko hapa Muafrika, Farao alikuwa anatumikisha watoto wa Yakobo sana kama watumwa, kama watumwa, kama watumwa. Ndio Mungu akakumbukaka ahadi ile promise yenye aliambiaka Abraham, akaambia Musa, basi Musa ninakutuma wapi? Kule Misri, enda tosha watoto wangu mutumwa, uwarudishe muinji yao yenye iliahidiaka nani? Abrahamu. Amina, amina. Ndio Biblia inasema kwamba wakati Musa alienda afikia Farao, abatoshe kwa Farao juu waende muinji yao, aseme Farao akaitika waende kwao. Lakini wakati walirudia kwao kutoka Misri, na siku yenye ilipita nikawaonyesha kama Misri ni wapi, nikasema Misri inafananishwa na maisha ambayo tunakuwaka nayo na hatuyaingia ndani ya Yesu Kristo. Amina, amina. Na maisha ambayo tunakuwaka nayo na wakati tunakuwa tayari na hatuyaingia ndani ya Yesu, ndiyo inaitwa maisha ya Misri, maisha ya watoto wa Shetani. Farao anafananishwa kama nani? Shetani. Lakini wakati umekuya kwa Yesu, wewe tena hauko mtoto wa nani? Wa Misri, umekuwa mtoto wa Kanana. Na Kanana yetu kwenye tuko naenda ni wapi? Ni mbinguni, sie watoto wa Mungu. Amina, amina. Ndio Biblia inasema aseme wakati watoto wa Israeli sawa walikuwa na wiko narudia wanatoka Mumisri, aseme Farao na jeshi lake wakakuya wakasema tumeacha tu hawa watu waende warudie kwao. Aseme Farao na jeshi lake na wasoda wake na magari zake wakafuatililia, wakamfuatililia wale watoto wa Israeli wenye biko narudia kwao. Sasa waliwafuatilia wakaona nyuma kumetokea vita, wamekuya na mabunduki, wamekuya na mamikuki, wamekuya wanasema wanakuya uwa watoto wa Abrahamu. Na njoo sasa nikamwambia kitu kimoja, niseme wakati tuko natembea pamoja na Mungu, tuko naenda mbele, tunaenda mbinguni. Watu wengine wenye haviko pamoja na sie wanapendaka, wanakasirika, biko nakasirika paske wanakuta ke tayari wewe utaenda mbinguni, lakini hawa wanapotea. Na tukafananisha wale wa Misri kama majaribu, vitisho na hali mbaya ambazo zinafikia wanadamu. Lakini Biblia inasema hawa watoto wa Israeli wakati walikuwa na biko nafatiwa na Wamisri, Wamisri wakaba, Mungu akapasua njia na akawapasulia njia pasipokuwa na njia, na wale watoto wa Misri wakafanya nini? Wale watoto wa Farao, Farao na jeshi lake wakaangamia katika bahari. Mungu akawafunikia mumai, wakazama, wakazama. Na njoo nikasema niseme gisi huko nakuya hapa, gisi huko nakuya hapa, kuko nakuwa watu wengine wenye habiko napenda wewe ukuye somea hapa. Amina, amina. Ha, paske banajua gisi kwenye huko naendea mbele kuko.
Makubwa yenye Mungu atakutendea. Njoo sasa unaenda ona watu wanakupiganisha, wanakutupia magonjwa na muweye munakuya maesprit ya kusema asi itakuwa naenda hapo. Donc ile venye biko na kufikia muweye haiko weye, lakini ni maesprit zenye zinaweza pigana na weye juu usifikie baraka za nani? Za Mungu, na ile ndio zinaitwa roho za Misri. Amina, amina, amina. Lakini Biblia inasema kwamba watoto wa Misri wakati walikuwa na viko naenda, Bwana akawapasulia njia kwenye kulikuwa na hakuna njia, akawapasulia nini? Njia. Na njoo sasa tuendeleze usomi yetu. Sasa Biblia inasema hivi, msikie. Biblia inasema aseme saa watoto wa Misri walikuwa na viko naenda, saa walikuwa viko naenda, kumbe Mungu alikuwa iko pamoja nao. Ndio maana ninataka kuambia wewe mtoto wa Mungu mwenye uko hapa, Dieu est avec toi. Mungu iko pamoja na wewe. Amina, amina. Mukazi yako Mungu iko pamoja na wewe. Mumipango yako yote mwa hii mwaka, kama wengine wataomba, wewe hautaomba kwa jina la nani? Weye Mungu iko pamoja na weye. Amina, amina. Watoto wa Israeli kumbe walikuwa biko naenda, Mungu na iko pamoja nao. Mungu hakuacha ahadi zake zenye aliambiaka baba Abraham, walikuwa biko natembea pamoja na yeye. Ninakumbuka kitabu cha Mathayo 2 mstari 28 mstari wa ngapi? Wa 20. Biblia inasema hivi, Yesu anasema, ninyi wote mlioniamini nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Ndio maana we mtoto wa Mungu wenye uko hapa, usiogope vitu vyenye vinakufikia. Mungu iko pamoja na wewe. Amina, amina. Ambia jirani yako, Mungu iko pamoja na wewe. Usiogope balozi, usiogope vitisho, hata wanakusema ye, Mungu iko pamoja na wewe. Mungu alikuwa na iko pamoja na taifa ya nani? Ya Israeli. Alikuwa iko pamoja nao, hakuwaachilia. Walipita mubahari mumajaribu, lakini Mungu aliwaokoa. Amina, amina. Asa katika usomi yenye tulikuwa kanafuata ile siku, Biblia inasema hivi, aseme saa watoto wa Israeli walikuwa biko na voyager. Musikie, kulikuwa alama mbili zenye zilionyesha kwamba Mungu iko pamoja nao. Na zile alama ninataka mwa hii somo na nyie bote benye tuko nashirikiana na nyie hapa, hizi alama zifatane na kila mtu, zile alama zenye tunataka sikia hapa. Biblia inasema kwamba hawa watoto wa Mungu wakati walikuwa biko naenda, kulionekana alama mbili, na zile alama zilikuwa nini? Ilikuwa nguzo ya wingu. Amina, amina. Ilikuwa utuku humoya ulikuwa mbele na mwingine ulikuwa nyuma. Amina, amina. Viko natembea, viko natembea, viko natembea, kunakuwa nguzo moja inakuwa mbele na nyingine inakuwa nyuma yao. Ni alama ya kuonesha kwamba Mungu iko pamoja na wewe. Hii alama ya nyuma ilimaanisha nini? Paske Mungu babale badui wa nyuma wa Misri waliangamizwa mubahari, wakaangukia mule mubahari. Inamaanisha kwamba wewe mtoto wa Mungu, wakati uko unatembea, wewe angalia tu mbele, angalia tu mbele, shida zako ziache nyuma, shida zako ziache nyuma, magonjwa yako iache nyuma, vitisho vyako viache nyuma, majaribu yako iache nyuma, maisha yako sijue vitisho unavyovipitia, matatizo unayokuwa nayo iache nyuma. Wakati unaiacha nyuma, kuna nyuma, kuna alama. Ile alama ni ya kukusaidia ili vile vitisho vyote viangamie na wewe unaendelea mbele. Amina, amina. Ndiyo maana kitabu cha Marko 16.
Mstari wa 17 Yesu anasema na alama hizi zitafuatana na wote walioamini. Amina, amina. Vile alama za miracle, maajabu ambayo Yesu anaweza kutembea hazikuwake mbele, lakini zinafuatanaka na mtu. Amina, amina. Wewe mwenye unaona Yesu mbele, miujiza yako haitakuwa mbele, lakini itakuwa nyuma yako. Unapenda upate kazi, ile kazi itafuatana na wewe. Unapenda upate pesa, unapenda upate pesa, ile pesa itafuatana na wewe. Amina, amina. Josie kwetu hapa, wakati tunakuya ombea hapa, tuko na kia sikia neno ya Mungu. Si hatutakwambia tuseme ale kamata, pokea, pokea. Hapana, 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 hapana. Lakini sisi tunakwambia amini yenye tuko nakwambia. Ona Yesu mbele, ona Yesu mbele, umuamini kwenye iko nakwambia, na alama zitafatana. Amina, amina. Ndio maana Yesu anasema na alama zitafatana na wote wanao niamini. Watoto wa Israeli viko natembea, wakati viko natembea, wanaona wa Misri njo wale kule wameshaangukia mubahari, lakini hapo wanaendelea mbele. Ndio maana hii alama ya nyuma ilikuwa ni miujiza. Inaomba maisha ya mtoto wa Mungu ifatane na nini? Na miujiza, maajabu, maishara. Kama ulikuwa hauna kazi, wewe mwenye ulikuwa na huko nafika hapa, tunapenda Mungu mwenyewe afatane alama na maisha yako. Ulikuwa hauna kazi, upate kazi. Kazi yako ilikuwa inacheza, wewe mtoto wa Mungu mwenye umefika hapa, alama ya kusimamisha kazi isimame, na kazi yako isimame, na watu wote washangae, na alama za Mungu zifuatane na wewe, kwa sababu umeamini nani? Mungu wa kweli. Alama zinafuatana na wewe. Amina, amina. Tukasema alama hii, alama ya pili yenye ilikuwa mbele, Biblia inasema ilikuwa nguzo, na ilikuwa nguzo ya moto ilikuwa ikiwaangazia. Wakati ilikuwa inawaangazia, tunaenda kuta hii nguzo ni nini? Inafananishwa na neno la Mungu. Maana kitabu cha Zaburi kinasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani wakati uko unatembea na Mungu, unatembea na Mungu, unatembea na Mungu. Oh, jua kwamba Mungu yuko anakuangazia maneno yake. Wewe unamfuata tu, unamfuata tu, unamfuata tu, unamfuata tu. Ile neno ya Mungu unaifuata, unaifuata, unafuata. Umeamini hii neno, paske neno njoo Yesu. Amina.
Amen.
Neno njoo Yesu. Unamfuata, unamfuata, unafuata neno, unafuata neno. Aha, wewe mwenye uko nafuata. Sasa alama, ishara zinafuatana na nini? Na wewe, kwa sababu umeamini neno ambayo iko mbele yako. Amina, amina.
Amen.
Yesu akutendee mwaka hii maajabu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen.
Sasa msikie pale juu kwenye tulikuwa tumeishia, kulikuwa kitu kimoja kenye tulikuwa napenda tuongeze leo. Ninakamata kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 7:9. Kumbukumbu la Torati 7:9. Deuteronome 7:6. 7:9. Deuteronome 7:9. Inasomeka hivi. Inasomeka hivi. Mjue basi ya kuwa Bwana wako yeye ni Mungu, Mungu mwaminifu. Neno yenye natafuta pale, Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Mfrase Dieu fidèle. Dieu fidèle. Dieu fidèle. Mungu mwaminifu. Tuendeleshe usomi. Anayeshika agano na rehema pamoja nao ambao wanampenda na kushika amri zake hata vizazi na vizazi. Aseme yeye ni mwaminifu. Ce n'est pas pour rien Mungu alikuumbaka. Usizanie Mungu alistukaka na ulishafika kudunia. Hapana. Ukuwe yatima, ukuwe wa namna gani, jua gisi Mungu mkalendrie yake kule mbinguni ava uzalike hapa kudunia. Alianza kaandika sema atazaliwaka siku ya tatu usiku kukelere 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 kukelere. Vyote Mungu alivitengaka. Amina, amina. Alivitengaka vile Vyote. Na sasa huyu Mungu, Biblia inasema yeye ni mwaminifu. Wakati iko mwaminifu, kuna maahadi zile zenye alikuwa tayari alishaka kutayarishia. Amina, amina. Kila mtu mwenye iko humu iko na ahadi zenye Mungu alishaka mutayarishia. Ndio Mungu mwenye anakuacha uishi, utembee, uende mbele. Mungu haiko na ruhusu upumue, upumue, upumue. Kama uko napumua, inamaanisha kwamba zile ahadi mpaka utazifikiaka kotu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu. Yeye asemake bongo. Dieu est fidèle. Amina, amina. Dieu est fidèle. Yeye ni mwaminifu. Akisema nitakufanyiaka kitu hiki, wakati amesema tu, njoo vile, njoo vile. Hata badozi, hata watu bakuchambe, hata watu waseme ke ule, hata watu walisema nini, wale wanapoteza muda yao bure. Alichokisema Mungu kitatimilika mu maisha yako tu. Yeye ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Mungu mwaminifu. Amina, amina.
Amen.
Mbwake kuiba kitu vyako, wanabeba vitu vyako, acha kujisumbua, lakini tegemea Bwana. Biblia inasema, Daudi anasema, nainua macho kwenye milima, nitazame nani? Msaada wangu unatoka mbinguni kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nini na dunia. Hata lala usingizi, yeye mwenyewe ndiye atanitendea na atanipigania vita ambavyo ninakuwa nayo. Mungu yeye ni mwaminifu. Watoto wa Israeli wakatembea na Mungu, wakajua kwamba Mungu yeye ndiye Baba ambaye amewatosha Misri na iko na uwezo ya kuwatendea makubwa na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Sasa wakatembea na yeye. Sasa wakati walikuwa wanatembea na yeye, alama zikabakia ziko na wafata nyuma. Amina, amina. Wewe kuwa nakuya tu kuibada, endelea mbele. Mungu atakutendea. Mimi nawaambia kweli. Bo, Mungu ni mkubwa. Ukikumbuka kisi tuwana tunahubiriaka huko muvile zamani, nana hubiriaka, nana andikaka kumapangarte hivi, Yesu anaokoa. Bo, ninaenda muvile niko napita na pangarte, Yesu anaokoa, acha dhambi, vitu gani vitu gani. Watu wananicheka, wasema huyu ni mbaba, huyu mbaba iko na akili wa. Bo, watu wanacheka, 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 wanacheka. Unaona tu no, mtu aseme mtu mmoja akanikutaka moto aka na mumeingia. Niko tu pale na pangarte. Alafu ananikuta anasema leta vituruturu huku kia upanda kumoto tuende. Akaniambia vile, wakati ananiambia vile nasema vituruturu. Nikawaza vya mingi sasa, wewe enda, mimi si kwa kweli. Manake huyu anazania tu mimi donge nilitoka kwangu sina akili, baki nakia barabara sina akili tu hivi. Sina akili donge nakuya tu hivi. Ninakuya tu hivi. Hapana. Amina, amina.
Amen.
Lakini ninatumaini, ninajua kwamba Mungu iko fidèle. Dieu est fidèle. Mwache niwaambie gisi mnaona Mungu anaruhusu tukue nasoma hivi bambili, watatu, wakumi, wangapi? C'est puisque Mungu iko na mambo makubwa yenye atatutendeaka pamoja na wakati. Amina, amina. Jo, acha kurudia rudia nyuma. Unasikia watu wanaanza kudécourager. Achana na vile wewe fata huyu Mungu mwenye tuko nafuata ambaye jina lake ni nani? Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Na wote ambao wanamuamini, Biblia inasema kwamba ishara zinafuatana nao. Amina, amina. Ndio maana huyu Mungu yeye ukisikia hapa tuko nasema hapa hatuko nasema maneno yangu, hatuko nasema maneno yangu. Hapa tuko nasoma maneno ya Mungu. La parole de qui? De Dieu. Wakati tunasoma ile maneno inavala mwili mu maisha yako. Hatutakupatia mafuta, hatutakupatia maji, aseme rudia na maji. No, sie maji yetu, mafuta yetu ni parole de Dieu. Amina, amina. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu ametuma neno lake ili likuje ponyesha watu.
Na ndio maana neno yenye tunakuwa nayo utarudia nayo na miracle inafuatana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Na ile ni kweli. Mungu anasema ametuma. Ngoja niwasomee ile verse kwanza hapo. Psalm 107 verse 20. Zaburi 107. 107 verset 20. Psalm 107 verset 20. Sikia kisi Biblia inasema hapa. Mungu anasema nini? Verse 20 inasomeka hivi. Mungu anatuma neno lake na kuwaponyesha na kuwatoa katika mashimo yao. Amina, amina. Tumesikia neno la Mungu leo inasema yeye ni mwaminifu, hawezi tuachilia hata kidogo. Yeye ni mwaminifu, dans sa parole. Yaani kama Mungu anasema atakutendeaka. Nimekuambia kwanza existence yako haiko juu ya effort yako. Kama wewe uko pale, kama unaona Mungu anakupitisha mamiaka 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 mamiaka, haiko kusema wewe uko na nguvu. No, iko grace. Na kama iko grace, iko parole yake yenye alilasaka juu ya maisha yako, akasema kwamba ni sharti ufanye nini? Uishi. Amina, amina. Njoo wewe mtoto wa Abraham. Wewe mtoto wa Abrahamu. Aha. Ninapenda nikuambie siku ya leo kwamba kama Mungu yeye ni mwaminifu kwa neno lake, na wewe pia kuwa mwaminifu kwa neno lake. Amina, amina. Kama anasema fanya hivi, fanya vile. Kama anasema tembea hivi, tembea vile. Amekwambia ile tabia yako achana nayo, achana nayo. Anakwambia usikuwe mtu wa kusengenya, achana na vile. Wewe tembea pamoja na neno la Mungu, na Mungu hata kuachilia. Biblia inasema kwamba ile neno yake, isi Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, na wewe ungekuwa mwaminifu kwa neno lake, kwa sababu umemwamini, ishara na maajabu itafuatana na wewe. Amina, amina. Ambia jirani yako ishara na maajabu ifuatane na wewe, kwa sababu umeamini Mungu wa kweli. Mwambie vile, kwa sababu umeamini Mungu wa kweli. Amina, amina. Tumeamini Mungu mkubwa, na huyu Mungu wa kweli jina lake ni Yesu Kristo. Tukitembea na yeye, alama na maishara itafuatana na sisi. Ulikuwa umekosewa kitu kidogo, mimi nisemaka hivi sasa, nilikuwa hapa niseme kama ninasema nina kuombea, sitakwambia eti ale kuwa na parcel. Mimi kisi niko nayo hapa, kama kuko locataire na weye, Mungu akupatie na wewe parcel au nom de Jésus. Amina, amina. Kumbe kila mtu anakuwa na ninawapatia vitu vyenye inakuta kwamba Mungu amenitendea, na ninaamini kwamba Mungu iko pamoja na sie, hawezi tuachilie. Kitu yenye anatuomba sasa sie watoto wa Abrahamu, sie wenye tuko natembea na yeye, tuwe waaminifu kwa neno lake, tutembee pamoja naye. Amina, amina. Okay. Tuwe pamoja naye na tutembee pamoja naye. Inasoma hapa kitabu cha mwisho, sasa mtasikia kama Yesu anasema nini. Luka sura 5. Luke chapitre 5 verset 1 mpaka 6. Tuangalie kama Mungu anasema nini. Pale ndio kwenye tunaenda sikia maneno matamu. Kukuwa mwaminifu kwa neno ya Mungu. Wakati Mungu anasema kuwa mwaminifu tu, yeye ni Mungu hadanganyake. Biblia inasema shetani njoo muongo na baba wa waongo. Lakini Mungu akisema neno juu ya maisha yako frère, wewe ujue gisi tu hata leo vinakosa me kesho vitatendekaka tu. Nisomee pale Luke chapitre 5 verset 1.
Nasema hivi: Wakati watu walipomsongasonga wasikie neno la Mungu,
Oui. Ndio vikaenda namna gani?
yeye alisimama kando ya bahari ya
Ya Genezareti.
Genesareti, akaona vyombo viwili
Ndio. Yesu akaona vyombo viwili vimekaa. Ndio.
kaa kando ya bahari, na wavuvi wametoka wakakuwa wakiosha mikila yao.
Ndio. Mikila. Okay, verset 3 ndio.
Akaingia chombo kimoja kilichokuwa cha Simoni, akaomba kwake akisukume kidogo kutoka pwani.
Yesu akaingia chombo, ndiyo, akaomba, ndiyo. Ndiyo.
Akakaa katika chombo, akafundisha makutano.
Akafundisha, ndiyo. Akafundisha makutano. Verse 4 inasomeka nini?
Alipokwisha kusema, akamwambia Simoni, "Mwende sasa kilindini,
Ndiyo. Akamwambia Simoni nini? Mwende sasa kilindini
mkashushe mikila yenu
mukashushe mabutimba zenu, ndiyo,
kwa uvuvi."
kwa kuloba. Hilo ndio Kiswahili huku kwetu, ndiyo.
Simoni akajibu
Simoni akamwambia Yesu nini?
akamwambia, "Bwana, tumefanya kazi kwa nguvu usiku kucha,
Bwana, tumefanya kazi kwa nguvu usiku kucha,
wala hatukupata kitu,
hatukupata kitu, ndiyo,
lakini kwa neno lako
lakini kwa neno lako.
nitashusha mikila."
Aha, verse 6.
Na wakati walipofanya hivi,
Na wakati walipofanya vile,
walipata samaki wengi sana
wakapata samaki wengi.
sana, hata mikila yao ikaanza kukatika.
Aha, hata mabutimba leka pasuka pasuka. Amina, amina. Kukuwa mwaminifu kuneno ya Mungu. Ndio kitu kingine napenda niwaambie kusiku ya leo. Vedire neno ya Mungu tusikamate mo neno ya mtu moya hivi. Amina, amina. Historia ndio yenye tunakuta pale. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu, Petro wameshaenda kazi ya Paske. Petro alikuwa pesher, na wakati Yesu alimkutaka akamwambia, ninakukokota wewe unifuate, utakuwa mvuvi wa watu. Amina. Lakini kazi ya Petro alikuwa kama mtu wa kuloba masamaki. Biblia inasema aseme wakati Petro walikuwa na biko na loba samaki. Or kuloba samaki wanalobaka samaki usiku. Amina. Selo asili ya samaki inalobewaka usiku. Aseme Biblia inasema usiku mzima Petro na watu wengine walikuwa biko na loba samaki. Wakati biko na loba samaki, wanaloba samaki, wanaloba samaki, hawakupataka hata samaki moja usiku mzima. E pourtant usiku ndio wakati ya kufanya nini? Ya kuloba samaki. Ukienda loba samaki mwa mchana hautapata. Hautapata. Ukienda kubahari useme tunaenda loba samaki mwa mchana, hautapata. Lakini usiku usije utapata samaki. Ndio Biblia inasema aseme sasa Yesu akawakuta asubuhi. Hebu sema asubuhi.
Asubuhi.
Yesu akawakuta asubuhi, walishatumika usiku mzima hawapati hata samaki mmoja. Ndio Biblia inasema Yesu akawaambia hivi. Yesu anawakuta sasa asubuhi, donge mchana, anawakuta wakati jua iko na waka. Eputa samaki inalobewaka busiku, me Yesu anawakuta mchana. Amina, amina. Acha nikwambie, mawazo yako nyingi uko na wazania gisi utapataka haiko vile. Kuna wakati Mungu anaweza kutendea contraire na venye uko na waza. Amina, amina. Biblia inasema akili yetu sio akili ya Mungu, mawazo yetu sio mawazo ya Walitafuta samaki usiku mzima walikosa, lakini sasa Yesu anawatokea waitafute munini momochana. Sasa Yesu wakati anawakuta anawaambia nini? Petro, kamata ile butimba yako muitupe kule muboni, muitupe fasi kwenye kuko dolo. Huko tunasemaka dolo, fasi kwenye kuko profondeur, ndio kwenye mutupe ile butimba. Petro wakati anasikia Yesu, lakini huyu mwanaume saa hii samaki inalobewaka mubusiku, wakati jua iko na waka hii tiba tena anasema kwenye dolo ndio kwenye hakukuwake tena ndio anasema ndio kwenye tutupe. Biblia inasema hivi, aseme saa Yesu aliambia Petro vile ha. Petro lakini mkosiase yake alijua kama ni nani ndio mwenye amemwambia, alijua gisi ni Mungu mzima ndio mwenye iko pale. Acha nikwambie, Yesu ni Mungu, mtu asikudanganyake. Jésus est Dieu.
Amen.
Yeye ndio Mungu mweza yote, hakuna mwingine.
Amen.
Biblia inasema Petro akaenda jua kama ni nani ndio mwenye iko namwambia.
Parce que tunaweza hubiri hapa, wewe utakuwa unaona watu. Mimi nakwambia kweli, si tu prends la parole, parole unaikamata kama ni Mungu mwenye iko nasema na wewe, ile neno itavala mwili mu maisha yako. Amina, amina. Pasipo kuona sura ya mtu, wewe sikia vyenye viko nasemeka hapa, vile vyenye viko nasemeka hapa, vile njo vyenye vitakutendea maajabu, na ule njo Mungu pekee. Amina, amina. Biblia inasema aseme Petro akafanya nini? Aseme Petro, sasa Yesu alimwambia vile, Petro akasema bo, tumeloba usiku mzima hatupate. Bo, mea lakini kwa neno yako, par ta parole, par ta parole, kwa neno lako, kwa neno lako ninaenda tupa pale butimba. Juu ni neno ya Yesu. Amina, amina. Yaani Petro, mtu mwingine mwenye angekuyaka mwambia aseme atupe kitu, kama haiko Yesu, Petro hangeitikaka. Mais parce que alijua kwamba parole de Jésus iko tofauti na parole ya watu wengine. Petro akaitika parce que alijua kwamba dans la parole de Dieu mule njo mwenye muko existence ya kila kitu. Vyote viliumbika kwa neno. Mungu akikwambia kitu, heshimia ile neno. Ile neno ndio itafanya miujiza mu maisha yako. Amina, amina. Petro akasema kwa sababu umeniambia, akatupa butimba. Biblia inasema wakati alitupa butimba akapata samaki mingi, paske alikuwa mwaminifu kuneno la nani? La Yesu. Ndio maana leo wewe mtoto wa Mungu mwenye uko naenda mbele ya Mungu kila siku, nikwambie, sikia nikwambie, usisikie neno ya mtu mwingine, usisikie neno hata neno ya mtu mwingine, lakini sikia neno ya nani? Écoutez la parole de Dieu. Sikia neno la Mungu. Solution ya vitu vyako vyote ni kutoka mu parole de Dieu. Amina, amina. Wakati utasikia neno la Mungu, hasa Mungu anakuambia kwamba mimi Mungu, moi Dieu, je suis fidèle. Mimi Mungu niko mwaminifu. Wakati utaendelea na Mungu, Mungu huyu kwa neno lake atakutendea makubwa. Petro alienda kuta kwamba neno la Yesu linapita yote, liko juu ya neno zote za wanadamu. Balozi hata wanasema hii juma utagonjwa, kama ni balozi maneno yao haina nguvu, lakini neno la Yesu ndio liko na nguvu kwa maisha yako ya kukulinda mchana na usiku. Amina, amina. Parole de Dieu, parole de Dieu. Petro akasema, mais par ta parole, par ta parole, par ta parole, kwa neno lako ninafanya jinsi ulivyoniambia. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu kuwa anatembea jinsi Mungu anakuambia. Kama unasikia wanasema tukwenda kutanika hapa asubuhi, kwa mfano siku ya pili, siku ya tano, tembea jinsi Mungu anapenda. Vile ndio Mungu anapenda utembee. Amina, amina. Itafika zingine siku labda Mungu atakwambia aseme bo. Atakwambia aseme bo, hamtakuwa nasoma tena usiku, kwa mfano asubuhi mtakuwa nasoma kwa wakati mwingine. Tembea jinsi Mungu anafanya nini? Anakuambia kuwa mwaminifu kuneno yake. Wakati unakuwa mwaminifu kuneno yake, Biblia inasema Petro wakati alishuka, acha nikwambie, kuneno ya Mungu, wakati Mungu anakuambia kitu, Mungu akuombe kwa vitu vya mingi, lakini anakuambia tu ufanye nini? Shuka. Vile wakati Mungu anakuambia, anapenda unyenyekee kwa neno ya nani? Kuneno yake. Amina, amina. Amina, amina. Kama Mungu anakuambia usishirikiane na makanisa za kishetani, fuata neno yangu ya kweli ya Biblia. Enda kwa kile kenye Mungu amekwambia, ile ndio kweli. Amina, amina. Paski namwambia kweli hapa si ndio tuko na veri. Moi donc sasa niko na hubiri mvile mwingine akinikuta atashangaa, lakini hubile anafuata sema gisi hapo tu hapo njoo kwa kweli, maana kudunia hakuna hata wengine. Mewi ile njoo kweli. Paski naambiaka watu wenye anasema ninasema bongo, kuya onesha mabongo yangu.
Amen.
Verse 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 verse. Kipita siku moja nasema ati huyu ni mshire, msikuwa namsikia. Ndio, okay, merci. Gisi waliambiaka Paulo. Paulo akasema ulishakuwa mwenda mazimu.
Biblia inasema na Yesu walitaka mtia komisea, wakasema wazazi yake Joseph na Maria wakaanza sema msikuwa na msikia ule ni mwenda wazimu. Aseme tuko natafuta wakati tutaenda mtia komisea. Mwenye iko na kweli wanamsemaga kitu yenye wanasema. Amina, amina. Ndio maana si hapa tuko na verite, na verite haiko yengine ni Jésus. Jésus hapa ndio shefu wa hapa. Shefu wetu hapa haiko mie Jacob, shefu hapa seki.
C'est Jésus.
C'est Jésus. Mie hapa na nyie, mie niko ndugu yenu tu. Ukainasema ukapenda ita ndugu Jacob, hakuna problem. Me mkubwa wetu ni nani hapa?
Yesu.
Yesu ndio Mungu wetu hapa. Sasa kama Yesu ndio baba yetu hapa, mie na wewe tushuke na tusikie neno lake. Wakati tutamusikiliza, Biblia inasema yeye anasema mimi ni mwaminifu. Je suis fidèle dans ma parole. Wakati Mungu anakuambia kitu, tembea vile. Tembea vile. Biblia inasema Petro hakudute, hakukuwa na mashaka, hakukuwa na mashaka. Unaangalia kama mtu anahubiriwa, anahubiriwa, lakini ni mashaka mroho yake, mroho yake, miroho yake. Ninakwambia kweli, wakati Mungu anakuambia kitu, anasema nitakutendea, na wewe sasa unakuwa na mashaka. Mashaka ni dhambi. Mashaka ni nini? Mazambi. Madute ni zambi. Ni nini? Zambi. Lakini mtoto wa Mungu mwenye ameamini Mungu, wakati anakuta kwamba Mungu amemwambia kitu, atakuwa na imani, anakuwa mwaminifu na Mungu, kwa sababu yeye ndio mwaminifu wa kwanza, na atakutendea makubwa na makubwa na maishara na maajabu itatendeka kwa maisha yako. Petro alishuka kwa neno ya Yesu. Mie na wewe mama yangu, papa, tushuke ku parole de Dieu. Yesu anasema nini? Leo makanisa, angalia watu kisi biko na kila watu oh, Yesu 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 Yesu. Hatukatali kusema Yesu. Me angalia, tunakamata Biblia bo. Mko nasema Yesu, okay, tukamata Biblia. Biblia inasema Yesu ndio Mungu wa kweli. Hapana, Yesu haiko Mungu wa kweli. Wewe unapinga na Biblia, maana yake unashinda na shetani yeye. Wewe wanasema Yesu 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 Yesu. Biblia inasema yule aliyeamini Yesu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanamwambia vile hapana. Wewe unajua Yesu gani wewe? Biblia inasema aliyeamini Yesu, anayeamini Yesu. Sisi ambao tunaamini Yesu, tunamwamini kwa imani pasipo kuona. Lakini wewe unasema, wao tunakwambia sema Mkristo hakuwake na chapelet. Mkristo hakuwake na nini? Mkristo hakuwake na sanamu mwake. Mkristo hakuwake na vifoto vya Yesu vya Abrahamu mwake. Hapana. Mkristo anakuwa na imani tu. Wewe unasema hapana. Uko Mkristo gani? Njoo na nyewe venye mko humu mnachangamana na watu wa vile. Hapana. Si Biblia inasema kwamba tunaamini Mungu pasipo kuona. Ngoja niwasomee ile shairi. Msikie hapa. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 7. Je crois njoo ile. Inasomeka hivi. Sikia kisi Paulo anasema. Maana sisi wa Kristo tunatembea kwa imani wala si kwa kuona. Amina, amina. Yaani si hatutaanza tia Yesu pale sema Yesu njoo, Yesu ulitukufia juu ya msalaba. Tunaangalia, tunaangalia hapana. Yesu si alituambiaka nini? Wakati wawili watatu watakuwa wanakusanyika kwa jina langu, mimi Yesu ni katikati. Yeye ni roho, hawezi onekana. Mimi watu wanasema basi bo. Ai namba tunamtia huko sasa. Yeye iko katikati yetu na yeye iko hapa. Ndio maana mie na wewe tushuke ku parole de Dieu, tutembee na Mungu, tuamini neno ya Mungu. Wakati Mungu anakufundisha kitu fulani, acha kupinga. Wakati unapinga, unajifungia baraka, unajifungia milango ya baraka. Lakini wakati unashuka kwa neno la Mungu, Bwana mbinguni naye anakupasulia njia pasipokuwa na nini? Na njia. Amini Mungu, amini Yesu, tembea na yeye. Yeye ni mwaminifu na atakutendea makubwa, hata kuacha kabisa, hata kuacha kabisa. Petro aliposikia Yesu, akasikia sauti ya Yesu, Yesu akamwambia tupia mabutimba yako pale. Petro akatupa pale mabutimba. Wakati alitupa ile butimba, Biblia inasema akapata baraka nyingi sana ya kushangaza. Na wewe ukisikia neno la Yesu maisha yako, kuna baraka nyingi, heshima zitafuatana na wewe, mali itafuatana na wewe, utakosa hivi inatokea wapi? Ile inabambia ni kweli na ni amen, ni kweli na ni amen, ni kweli na ni nini? Amina.
Tufatane na nani? Na Yesu Kristo. Tushuke kwa neno lake. Yeye ndio atatuongoza mpaka kutufikisha muinji ya Kanaani. Oro Kanaani yetu ni paradiso. Ndio kwenye tuko naendea mie na wewe. Sasa tutembee na yeye. Watoto wa Israeli wakatembea na Mungu, wakatembea na Mungu, wakatembea na Mungu. Biblia inasema wale waliotembea naye hakika nyuma ishara zikafuatana nao. Na wewe mwenyewe uko nakuya hapa, acha nikwambie kwamba endelea na Mungu. Ile hitaji ambayo unakuwa nayo itafuatana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Unapenda Mungu akutendee kitu fulani, wewe nakwambia endelea na neno la Mungu. Mungu ishara zake zitakufuata mukazi yako, munyumba yako, mumipango yako, mushamaa yako. Yesu atafuatanisha miujiza kwa kazi yako kwa sababu unatembea na yeye. Amina, amina. Yesu Kristo yeye ni mwaminifu. Hakutuita kwa bure. Yeye yuko pamoja na sisi. Hawezi akatuachilia. Yeye ni mwaminifu. Kengine ka verse nasikia kananguka mkichwa hapa. E Corinthiens NF. E Corinthiens NF. Wakorintho wa kwanza 1:9 inasomeka hivi. E Corinthiens NF inasema hivi. Maana Mungu ni mwaminifu aliyetuita naye katika ushirika wa mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Biblia inasema huyu Mungu aliyekuja akavaa mwili, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Il est fidèle. Ametuita mie na weye, ce n'est pas pour rien alituita. Mniambie nyewe wote wenye mko humu. Na ndio alikuwa anajua kisi atanionaka mie Jacob. Eh? Lea, mama Lea, ulikuwa unajua kisi utajuaka Jacob? Mama kutokea Kakuba, ulikuwa unajua kisi atanijuaka? Na bibi yangu njoo ule kule, esi alikuwa anajua kisi atanijuaka tu. Amina, amina. Vyote venye tuko napitia Mungu alishakatenga vyote. Sawa? Sasa wakati anatupatia neema tukue na kusanyika hivi, tumfuate tuangalie kama tututendea mambo gani. Sasa tukue waaminifu kuneno yake. Amina, amina. Mungu abariki neno lake. Mungu abariki neno lake. Shangilia neno lake. Shangilia Yesu Kristo kwa makofi makubwa na yowe. Shangilia Yesu Kristo. Amina, amina. Inamisha kichwa yako basi tuombe pamoja. Ambia basi Mungu akupatie nguvu ya kuendelea, na kama unakuwa na hitaji mwambie basi ishara zake zifuatane na wewe kwa sababu umemwamini. Twende kwa maombi sote, kila mtu amulilie Bwana. Uende ukapaza sauti mbele yake. Yesu Kristo Baba yetu, Baba umetuita, umetufikiza hapa na umejua kwamba tutakusanyika hapa, umejua kwamba tutasikia neno hili leo Yesu. Acha basi Bwana maajabu itendeke mu maisha yetu Papa. Tumekufata Papa, tumekufata. Petro alikuuliza tumekupata tutapata nini? Na wewe ukamjibia ukasema mutapata mali, mutafika katika ufalme, mutapata manyumba, mutapata madhahabu. Ndio maana Bwana, hawa wote ambao wamefika hapa Seigneur Jésus, neema yako ifuatane na wao, neema yako ifuatane na wao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Acha basi mkono wako Yesu ifuatane na kila mmoja huyu mwenye amekuamini, maana wewe umesema usemake mabongo. Wewe unaitaka mtu ni kwa sababu unakuwa na mipango mingi juu ya maisha yake. Acha basi Bwana, hao wote ambao wamefika hapa Bwana, neema yako ifuatane nao, ishara zako zifuatane nao, usiwaachilie Seigneur Jésus. Kila mtu mipango yake Seigneur, enda ukamtangulia, enda ukamtangulia, enda ukamtangulia Seigneur. Ishara zako zifuatane nao, wachunge katika majamaa zao, watoto wote uwalinde, uwalinde, uwakinge, uwakinge, uwakinge. Ishara zako zifuatane nao. Yule asiye na kazi Seigneur Jésus, acha basi aone mkono wako na apate kazi, mpasulie njia pasipokuwa na njia. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Wote ambao wamekuamini Seigneur, enda ukawatendea maajabu, uwatendee maajabu katika jina la Yesu Kristo. Wewe haudanganyake, wewe unasemaka kweli. Wote wanaokufuata hapa wataona mkono wako. Enda Bwana ukawakinga, uwakinge, uwakinge. Maaksida za shetani zitoke mu maisha yao, magonjwa ya kimapepo isiwafate tena. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Makazi zao Bwana uzilinde, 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 uzilinde. Pepo ya kuomba nasema itoke juu ya maisha yao, itoke juu ya maisha yao, itoke juu ya maisha yao. Pepo ya magonjwa ihame juu ya maisha yao, ihame juu ya maisha yao, ihame juu ya maisha yao. Acha basi Bwana ukinge, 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 ukinge wale muovu, ule shetani.
Aliyeiba mali yao, acha basi ile mali toka sasa iwarudirie dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Iliyoshindikana kwao toka sasa, Seigneur, iende ikawezekana, iwezekane, iwezekane, iwezekane. Pasua njia pasipokuwa na njia, pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amina. Shangilia Yesu tena kwa makofi makubwa. Amina. Yesu ni mwema. Mungu, amina. Asante.